Mbingu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu ya Mwokozi Yesu. Zina nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. 41. Siku nyingi nilifanya dhambi, sikujua neno la Mwokozi, sikujua maumivu yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizichukua. Namsifu Yesu kwa ajili ya msalaba. Niliposikia neno lake, moyo wangu ukalia sana, nikaona maumivu yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizichukua. Namsifu Yesu kwa ajili ya msalaba. Bwana Yesu ni Mwokozi wangu, jua na mfalme wa uzima, na namuhimidi kwa ajili ya msalaba. Bwana Yesu, Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizichukua. Namusifu Yesu kwa ajili ya msalaba. 54. Usiogope mateso yako, Mungu anakulinda. Itazama mapenzi yake, Mungu anakulinda. Mungu anakulinda siku kwa siku njiani mwake. Anakulinda salama, Mungu Anakulinda. Utashiriki ujenzi wake, Mungu anakulinda. Mungu
Anakulinda
anakulinda siku kwa siku njiani mwake. Anakulinda salama, Mungu anakulinda katika njia ya migogoro, Mungu anakulinda. Mufunulie fadhaa zako, Mungu anakulinda. Mungu
anakulinda
anakulinda siku kwa siku njiani mwake. Anakulinda salama, Mungu anakulinda.
Nampenda,
Nampenda
Yesu,
kwani
alinipenda mbele,
Haleluya,
akanipa wokovu wake
kwa mti wa Kalvari.
Namupenda,
Nampenda,
Bwana Yesu,
kwani
alinipenda mbele. Haleluya,
akanipa wokovu wake
kwa mti
wa Kalvari.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia ile
ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia ile ni nyembamba
Iendayo uzimani, na walevi hawawezi kuingia njia ile.
Njia ile ni nyembamba iendayo
Uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia ile ni nyembamba iendayo
Uzimani, na waongo hawawezi kuingia njia ile.
Njia ile ni nyembamba iendayo
Uzimani. Washerati walipima wakashindwa njia ile.
Njia ile ni nyembamba iendayo
Uzimani. Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu mwema, Mungu mzuri sana, Mungu atupendaye, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Amen.
Tumepata pambazuko kwa rehema zako, Wengi hawapate hii pambazuko, wengine wamekimbia, wengine wako hospitalini, wengine wamefariki na wengine wamekimbia.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sisi umetujalia tufike mbele zako, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Utusamehe vyote wenye tulikukosea. Najua kwamba katika manyumba zetu kwenye tulikuwa tulikukosea vya mingi, na katika busingizi tulikukosea vya mingi. Baba, utuhurumie.
Amen.
Tunatia mikono juu kuonesha kwamba tunashindwa, utuhurumie Baba.
Amen. Amen.
Mbele tuanze ibada Baba, tunakuomba ushuke hapa, kwa sababu tukikusanyika sisi peke hatuna salama, hatutakuwa na kitu fulani yenye tumerudia nacho.
Ndiyo.
Ndio maana tunakuita ushuke pamoja nasi, ukusanyike pamoja nasi, uongoze hii ibada Baba, kwa sababu tumeianza mjina la Yesu Kristo,
Amen. Amen. Amen.
na nguvu zote za ibilisi zishindwe mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunajua kwenye batoto yako balikuwa wanakusanyika, shetani naye alikuwa anakuya ndani, lakini hatumupatie place hapa.
Voilà.
Place yake ni kule kuzimu, aende na kule kubalevi kubasherati, lakini hapa mjina la Yesu Kristo ashindwe.
Amen.
Tunakupokea Baba, usemezane nasi kwa hii wakati, kwa maana wakati yetu ni mfupi. Utuhurumie Baba, tunakusihi.
Mm.
Mioyo yetu tunaomba Baba yangu ipokee, uikaribishe kwa maneno yako
Amen.
yenye havistahili katika maisha yetu, uviondoe, kwa sababu wewe uko na zile nguvu.
Amen.
Baba, tunakuomba wewe umiliki yeye nafasi, uongoze kila kitu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na tena Baba yangu, ninakuomba mioyo ya kila mmoja wetu uishike na atansio yake uishike.
Amen.
Ubariki sadaka na moja kumi na wenyewe wameitoa Baba yangu, wabariki kwa kazi yako.
Amen. Amen. Mm.
Mungu wangu na Baba yangu, waongezee mibaraka,
Amen.
uwaongezee na ushindi katika hii vita.
Amen.
Kusanyika pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, kwa maana tunakualika mjina la Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana wetu abarikiwe sana. Tunapomwalika Yesu, ukimwalika Yesu atakuja kwako, kwa maana Yesu ni visitere mwenye hawezi kukosa kukuya wakati unamuita. Mungu apewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu kwa rehema zake zenye zimeacha tunafika asubuhi ya leo. Tunapofika hapa, haiko mfano wapendwa kukuya kuonekana, lakini ni kitu kimoya mimi nakirepeta, mimi nakikwambia, na nabii alikuwa anakisema katika ujumbe unaosema Eglise et sa condition, ama kanisa na msimamo yake. Anasema hivi eti tunakuja kuibada kusema tukue wa baba wazuri, wajirani wazuri, vijana wazuri,
Amen.
wamama wazuri
Amen.
na wajirani wazuri na wasitwaye wazuri. Kama hauko mzuri seke, kama ulifika hapa seke hakufika hapa. Shu tunafika hapa ili tukue watu wazuri, wa vijana wazuri, watoto wazuri, wamama wazuri na wazazi wazuri.
Amen.
Na kenye kinatufanya kizuri ni nini? Ni neno la Mungu. Mungu atukumbuke sana.
Amen.
Wakati tunafika hapa, njo vyenye mimi naambiaka hapa tukwe tuna wakati tumepasakrifie, mkwe mnapaogopa sana.
Amen.
kwa sababu mbingu ziko hapa.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa tusikize kwanza wimbo, kisha atuendelee na neno la leo. Ni nyimbo yenye iko katika wokovu ambao tutasikia yenye ya wokovu. Mwenye iko na wokovu ataikamata na kushirikiana na waimbaji hawa ya wokovu 93, nyimbo ya za wokovu.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache za vita ya huku, tena Yesu mfalme kakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake juu. Ninangoja ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache machozi ya shida, Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi, kwa lango nitaingia mimi. Nangoja ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo Sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa dalili tunaona kwamba Yesu yuko karibu kurudi.
Amen.
Mkristo wakati iko anaona vitu kwa leo vyenye viko, anaona kwamba hatuna muda. Na mpagani ama msiamini anapoona vitu vya leo ginzi vyenye viko, anasema oh, njo wakati ya kukula raha. Unaona? Hii njo wakati Mkristo anaweza kuamka na kuomba Mungu, se Mungu nisaidie, ukikuja usiniache. Lakini msiamini njo wakati ya kukula raha. Mungu atukumbuke.
Amen.
Jana tuliona neno ambao tuliona ambapo Yesu mbele aende mbinguni aliambia alifundisha kwa Kiingereza anasema instructional praying, na maana kwamba ni Mungu, Yesu aliwafundisha namna ya kuomba, kwa maana kuomba biko na namna. Tulizungumza jana jinsi kuomba ni nini. Tulisumulia kwamba kuomba ni kuongea na Mungu. Kuongea ni communication na Mungu.
Mm.
Kuomba ni njia moya ya kuhusiana na Mungu.
Amen.
Na nabii anasema wakati kanisa linakosa maombi, inakatiliwa mbali na Mungu. Kama hatuna maombi, kama huna maombi kwako, maisha yako unakatilizwa mbele za Mungu, nakwambia. Bila kuyu unakuyaka mukanisa, unashukuru, hauna maombi, na kumbe ulishakatiliwa mbele za Mungu. Mukristo ni maombi.
Amen.
Kusema ushinde ni maombi.
Amen.
Hii hali yenye mko munaona kuivaincre, kuishinda ni maombi.
Amen.
Yesu naye aliombaka wakati alikuwa mwa hii mwili yenye tunavala, alikuwaka mwayo. Kusema shinde, aliendaka kuomba Mugetsemane, tuliona. Alienda kuomba Mugetsemane, banafunzi yake bakalala. Saginzi Yesu alikuwa pale, njo alikuwa vyote kwao, habakukuwa wanahitaji. Na wakati moja balishitakaka bale nani banafunzi ba Yesu, bakasema kwa nini wanafunzi yako habaombake, habafanyake hivi, habafungake? Aseme bangali na bwana harusi.
Amen.
Unaona? Sasa kuomba ni njia moja ya kuongea na Mungu.
Amen.
Na nyumba yenye nakosa maombi, shetana naichezeaka, na Mkristo mwenye hana maombi, shetana namuchezeaka mubaya sana. Nawaambia kweli, maombi njo silaha moja yenye inasaidiaka Mkristo mukila vita.
Amen.
Unataka kuishi mzuri munyumba yako, ingia munjia ya maombi.
Amen.
Unataka kupata salama mwenye unafanyaka na amani, uende kuomba.
Amen.
Si kwamba utakuwa unajifungia munyumba kila siku eti hautaenda kukazi ufungie huku naomba. Hapana, huku unajua mahitaji, unajua shida za huku, lakini kila nafasi kwenye tuko tunapaswa kuomba.
Amen.
Uko kazini, omba.
Amen.
Munjia, omba. Vya mingi vya kuombea viko, wapendwa. Mkiona vyenye tuko tunapitia, munaona munjia hapa barabarani na vyenye vinafanyika kuma television na maredio na iwe na masimu, vinezi kupatia kuomba na kuona kama Yesu iko karibu ya kurudi, jinsi waimbaji wametuambia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuomba, maombi njo mulango kufungua, njo fungulo ya mulango ya kusema umuone Mungu.
Amen.
Paulo na Sila katika Act, Matendo ya Mitume, Paulo na Sila walikuwa wamefungwa juu ya Injili. Walipofungwa juu ya Injili, waliwapiga, waliwaburuta, wakafika gerezani. Walipofika gerezani, wakakumbuka kwamba ombi linafungua mbingu.
Amen.
Wakaenda wakapiga magoti, wakajihoji, wakaomba Mungu. Walipoomba Mungu, Mungu akasikia, akasema, kwa sababu wakati unakosa kumtoto wa Mungu halisi, haiko wa bandia. Mimi naombea wapendwa, wakati mnafika hapa mkuwe mnajikaza, msisinzie, msikuwe mnanideranje niseme. Mimi nasema kwamba wakati unachokoza mtoto wa Mungu halisi, unachokoza mbinguni.
Amen.
Na mbinguni Mungu pale pale anaposikia kama mtoto wake amechokozewa, inakuwa alert. Mamalaika na watayarishi kuintervenir at tout instant ama anytime. Unaona? Sasa wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani, wamepigwa, wamefungwa, wakaomba. Wakati walianza kuimba, wapendwa, ile nyumba ikatetemeka na milango ikafunguka ya gereza, kwa sababu milango ile wakati walikuwa wanafunga Wakristo balikuwa natia minyururu na machuma za nguvu, kwa sababu mfalme Herode wakati mfungwa mwenye alifungwa juu ya Yesu ametoroka, wale wenyewe walikuwa wanalinda wote nao wanauawa. Alikuwa mfalme mbaya sana. Sasa Paulo na Sila wakashukuru Mungu. Wakati walipomaliza kuomba wakashukuru Mungu, milango yote ikafunguka, nyumba ikatetemeka. Ule jemedari mwenye alikuwa anachunga ile prison akaogopa sana. Wakati aliogopa, akaenda kuona wale akaona milango yote imefunguliwa, akasema basi mfalme ataniua. Akakamata upanga eti ajiue mara moya, mfalme asikutane asimuue, kwa sababu alikuwa naua mubaya, asinikamate aniue, mie nijiue mara moya. Paulo na Sila walipoona anataka jiua, eti tuko hapa, usijiue, usijifanyie mbaya. Yeye wakati aliposikia hivyo, kwa sababu tetemeko ginza alisikia ni Mungu mwenyewe alikuwa ametenda, akasema mabwana zangu, nifanye nini na mimi niokoke?
Kwa sababu nimeona hukumu inataka kunikujia. Mtoto wa Mungu wakati anasikia tu hata nyimbo papa ineziacha, anaokoka, unatubu.
Amen. Mm.
Akasema nifanye namna gani nipate kuokoka? Bakamwambia kila kenye balimwambia, ukimwamini Mungu batizwa na wewe utaokoka na jamaa yako yote.
Amen.
Ni kusema mtu wakati anaokoka na jamaa yake wanaokoka.
Amen.
Kama ni watoto ya Mungu benye banafuata kabisa mafundisho ya wazazi, na watoto nabo wanaokoka.
Mm.
Lakini kwa wakati huu watoto wamoya walishaharibika hii dunia, kwa sababu imefika mwisho, na watoto hawasikii hata mashauri ya wazazi, lakini mashauri ya marafiki babaya wanaisikia.
Mm.
Unaona, iko vigumu sana wapendwa,
Ndiyo.
tunafikia kumwisho.
Mm.
Mungu atukumbuke sana.
Amen.
Amen.
Na wakati ule mulinzi wa gereza alipoomba hiyo, Paulo na Sila wakamwambia, ukimwamini Mungu utaokolewa na nyumba yako yote.
Mm.
Alibatizwa ile usiku na nyumba yake yote wakaokoka.
Amen.
Unaona, kwa sababu aliona makuu na maajabu ya Mungu, kwa sababu ya kuomba tu kwa Paulo na Sila.
Mm. Ndiyo.
Na japo alikuwa jemedari. Mungu atukumbuke sana.
Amen.
Kuomba inafungua mbingu. Mnakumbuka Daniel aliombaka. Wakati aliomba, niliwaambia kwanza kuomba haiko kuomba kubahatisha. Ngoja kwanza tu mbele tuendeleshe tusome maandiko kwenye tulisoma jana. Nafikiri kama kila mtu iko na Biblia yake. Katika tunaweza kusimama katika Mathayo sura chapter 6 verse 8 to 18. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ngoja nisome katika Kiswahili, kusema tubarikishe, kwa sababu hakuna mwenye atatusaidia kusoma kile Kiingereza. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamujaomba.
Amen.
Unasikia? Wakati unaenda kuomba ni kusema Mungu alishajua hitaji yenyewe uko nayo.
Amen.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Amen. Mm. Amen.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen.
Tena mfungapo musiwe kama manafiki wenye uso wa kugunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Mm.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, Baba yako aonaye siri atakujazi.
Amen. Amen.
Bwana pewe sifa na muweze kuketi na alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tuliweza kuongea kwamba tulikuwa tunasema kwamba maombi inafungua mbingu, na maombi, wakati unaomba, unaomba kwa sababu una kitu unatafuta. Kuna maombi tofauti, namna tofauti. Kuna maombi ya kuombea chakula, kuna maombi ya wakati ya kulala, kuna maombi ya wakati ya kuamuka, kuna maombi ya wakati ya kufunga chakula,
Amen.
kuna maombi ya pamoja. Donc kuna maombi tofauti. Lakini maombi yenyewe tunataka gusia ni maombi. Kwa mfano, wakati tunafika hapa kanisani, kuna vitu vitatu vinakubalia kusema kuabudu yetu ionekane.
Amen.
Kwanza, kitu ya kwanza yenye inaonekana na wakati unataka kujitia mikono ya Mungu, nataka kufunga, kitu ya kwanza ni tulisema kwamba ni shukurani.
Amen.
Unashukuru. Umesikia kwamba hapa Yesu alifundisha wanafunzi wake akawaambia, kwa sababu anasema mbele uombe, Mungu wetu anayua vyenye unahitaji.
Amen.
Mtoto anaweza omba eti mnipatie gari, kwa mfano ni wapata hivyo, ati mnipatie gari, mniuzie gari na mie. Kama uko mzazi wenye uko na akili timamu, hawezi uzia mtoto wapata hiyo miaka 2 gari.
Amen. Amen.
Mungu naye ni baba yetu,
Amen.
Amen.
anajua mahitaji yetu.
Ndiyo.
Oh, Mungu nipatie hiki, ndiyo utakipataka, lakini mwanzo yake unapasha, anaona kenye kinakustahili.
Mm.
Lakini wakati Yesu alikuwa anaomba katika shamba la Getsemane, aliomba eti mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
Na hapa anasema mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje.
Mm.
Unaona? Kwanza kuomba tuliona ya kwamba ni shukurani.
Amen.
Unamshukuru Mungu, unamuonyesha, unamupamba, unamwambia uko mzuri, hakuna aliye kama wewe.
Mm. Amen. Amen. Haleluya.
Baba mwenye kujibia maombi yetu, ulijibiaka yangu, ulijibiaka na benye balitutanguliaka, haubadilikake.
Mm. Amen. Ndiyo.
Ile ni shukurani, huku namuonyesha
Mm.
ni Mungu.
Amen.
Unamusifia, unampatia sifa zote.
Ndiyo.
Kisha musifia, kunapatikana kitu gani? Niliwaambia kwamba katika manyumba zetu nasi ile vitu inapashwa kuwa. Kama uko mwanaume, uko na mwanamke, haumshukuru mwanamke mke wako kenye alikutendea, inakuwaka decouragement. Samahani. Inakuwaka decouragement. Amekutengenezea nguo, amekufulia, amekupigia chakula, kwa sababu ndio jukumu ya mwanamke.
Amekupigia chakula, anakupatia, umeisha shiba, utashukuru mke wako. Nafikiri ni kweli.
Ndiyo.
Sasa mwenyewe ashukuru mke wake na mke mwenyewe abifanye seke alishaka shindwa majukumu yake. Mama yenu kama mimi nafika hapa, mimi natafuta chakula, nipatie chakula. Hapana, mimi naenda kufula. Ndio kufula ni ya mzuri, lakini mimi natafuta chakula, ndio mahitaji yangu. Na kusema Mungu ashibie bunyumba ni kusikilizana, wapendwa,
Amen.
kusikilizana. Kama husikilizane na mwenzako, hata munaomba maombi ya namna gani, munafunga namna gani, Mungu hawezi ajibia na hakuna baraka.
Amen.
Amen.
Lakini wakati mama anayua mahitaji yangu, anayua kenye mimi nahitaji, anayua kama ndatoka kwa kazi, ndakula, nda nani, ndafanya hivi, ni kwa sababu huku haiko kusema tu atatafuta maji, maji iko tayari na nini vyote, chakula iko wapi? Okay, kenye ndafanya nini kisha kula, ndamshukuru. Unaona?
Mm.
Na mke vile vile ni hivyo. Wakati mahitaji yake, Biblia inasema mahitaji yake itakuwa kwa mume wake. Wakati hapate nafasi ya kushukuru mume kenye alimfanyia, ile bunyumba mara na mara itakuwa na shida fulani fulani, kwa sababu shukurani ni kitu ya muhimu, inastimule ama inaamusha upendo ya kuongezea ama kukupatia kitu kingine.
Mm. Mm.
Muangalie, wakati mtu amekupatia ng'ombe, ni watu wa kawaida, amekupatia ng'ombe, unamshukuria sana, unamwambia hakuna mume ubanaume benye nilionaka ni weye kabisa.
Mm.
Unazania kuturi ya pili tena unakutana unaleta kwa mfano siyue kese ngapi ya kuenda, unasema mimi nakuya kukushukuru kwa ile kitu yenyewe nipatiaka ili nizalia kitoto moya, ninafurahi sana kabisa. Unazania sema sasa kupatia ingine, anaweza kupatia ingine.
Ndiyo.
Na Mungu wetu ni vile, wakati unamshukuru kuchenye alikupatia, kesho yako kemuomba papa hata resiste kukupatia. Na mtoto kwa wazazi ni vile, wakati mtoto kwa mfano umemupatia, anashukuru, anajua kenye ulimupatia, kesho yake akiomba, oh, kamata, hautakuwa na shida kusema umpatie.
Mm. Ndiyo.
Unaona, Mungu naye anapenda kushukuriwa, na siye tunapenda kushukuriwa, wapendwa.
Amen.
Mwanamke mwenyewe alikataliwa kushukuriwa ni nani? Wakati mwanamke anafika mbunyumba, kwa mfano, anaanza tapiwa aseme hakuna mwenye mnaniona, aseme hakuna mwenye aliowaka sawa mie. Je, wote banamuke yenu ni antuka, hakuna mwenye iko sawa bibi yangu.
Mm.
Unazania akasema ule mwanamke anaweza nenepa namna gani? Ananenepaka hata haumupatie vya mingi, ananenepa. Na kunenepa mnyumba na usalama donc ni kutosheka. Wakati anatosheka, nasikia kabisa natosheka, unanenepa, unazania aseme huyu mtu labuda bako na mali mingi. Hakuna, ni kutosheka na ginzi anakamatiwa
Amen.
Mm.
Amen.
na Mungu wetu jo vile.
Mm.
Wakati ya maombi sasa, wakati unaenda kuadrese ombi yako, inaendaka direct mzuri.
Mm.
kwa sababu nilianza mzuri.
Amen.
Na vyenye kule kwetu mumachumba, mumanyumba zetu, mbele tuombe, inafaa tupatane.
Mm.
Inafaa tupatane wapendwa. Wakati hamupatane, hamuongee, hamunini, communication kwa Mungu hawezi.
Mm.
Hapa mnakuyaka kupoteza wakati. Donc ni saa kupoteza wakati. Enye mimi nawaambia ni kweli. Utaomba ombi litaisha, omba ni sawa ya Mkatoliki na Protestant. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ombi yenye kusindikizwa na imani inakuwaka na nguvu kuliko bomu ya batu ya dunia.
Mm.
Juu inasambaza shetani na nguvu zake zote.
Amen.
Ombi yenye kuwa na imani. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkekuwa tu na imani sawa mbegu ya haradali, munezi haradali ni sawa punje ya bulezi, eti muneza omba eti hii mulima iongoke itupe kule, binawezekana.
Mm. Amen.
Unaona, Yesu alivisema ni kweli, ukiwa na imani. Na imani iko na kitu iko na nguvu yenye iko ndani yake ni upendo.
Amen.
Na ile upendo inaacha, jinsi tulisema, tulisikia, inahurumia kwanza mwenye alikukosea.
Amen.
Wakati unaenda omba, unasamehe mwenye alikukosea.
Mm.
Mungu msamehe. Unaomba na huyu mwenye alinikosea naye ni mdhaifu, na mimi jinsi niko mdhaifu, Baba umsamehe.
Mm.
Sasa ndugu anaweza kuya kukusamehe, kukuomba masameo, nilifanya hivi juu yako nini. Unakutana wewe ulishaka msamehe zamani, kwa sababu uko na upendo.
Mm.
Lakini roho yenye haina upendo, wapendwa, ninawaambia kwamba inakuwaka na bizuizi, iko na kibambasi kusema ifike kwa Mungu. Juu mulango ya kusema ifike kunani kwa Mungu, kwanza misingi yake ni upendo.
Amen.
Upendo inaingilia shina yake imani. Imani ni uhakika wa mambo yenye hauone, hauombake kenye uko naona.
Ndiyo.
Kuko mwenye anaweza nambia kama anaombaka kenye iko naona? Hakuna. Nafikiri kama hakuna mwenye anaombaka kenye iko naona, si vile?
Mm.
Lakini mtu anaombaka kenye haone.
Ndiyo.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba inakuhakikishia kama kitu yenye hauone inaweza fanyika, na inafanyika kwa kitu chenye kisichoonekana.
Ndiyo. Mm.
Mungu hakuna mwenye alimuonaka. Mungu ndio mwenye anatenda, anakutendea kitu yenye inaonekana kupitia chenye hakionekana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kwa mfano, nipatie mfano, unaweza omba Mungu unipatie ng'ombe. Tazama ninafika wakati ya kuoa, unipatie ng'ombe. Kwa kweli ile ni wakati ya kuomba, ile inastahili. Sasa unaomba Mungu kitu yenye haionekane, ng'ombe haionekane. Mungu mwenyewe kunaomba haonekane naye, lakini unajua kama iko. Imani inakujulisha kama, inakuhakikishia kama ule Mungu mwenyewe unaomba iko na anajibiaka watu. Kisha siku chache kisha omba, Mungu anakutafutia njia ya kuipata.
Kwa sababu Mungu anajibia kwa njia mingi.
Mm.
Tumekuwa tukizungumza kwamba maombi ni kitu ya muhimu sana. Inaanza maombi, tukidecrire maombi kwanza inaanzia kwa upendo, upendo ikiungana kwa imani, ukihakikishiwa kwamba chenye utaomba Mungu atakijibia.
Amen.
Na wakati unapoomba kwanza unasamehe. Yesu njoo ginza aliambia wanafunzi wake eti muhurumie wenye tupasome. Akasema hivi hapa kwa mstari wa 12, utusamehe deni zetu. Haiko deni ya makuta. Mungu hana deni, hatuna makuta ya Mungu kusema tumulipe, lakini ni zambi zetu utusamehe.
Mm.
Kwa Biblia zingine nasema utusamehe zambi zetu jinsi tusameheavyo waliotukosea. Unaona?
Amen.
Sasa unaanza kusamehe wakati unaomba, na wakati unafika hapa unaanza kuomba.
Mm.
Kuko wenyewe wanafikaka hapa na ikala tu, hayue kama hapa ni presence ya Mungu, kuko presence ya Mungu. Mbele ya Mungu unapashwa hizi zote kuzitimiza. Kama unapenda maombi yako yifike ku Mungu,
Amen.
unamsamehe aliyekukosea. Kisha katika ombi hilo tumesikia kama kuna shukurani, unashukuru Mungu. Ya pili, ukisha shukuru, tumeona jinsi unaweza shukuru mke wako, mume wako. Nyumba yenyewe haina shukurani, kushukuru wao kwa wao inakuwaka kitu kibaya sana, sura mbaya. Ya pili ni kupresente kama ulimkosea Mungu, kwa sababu maisha yetu ni ya makosa. Hata umekuwa umetubu saa hii mudakika chache, maisha yetu ni ya zambi. Hii mwili tunapofikiri ni zambi, ona zambi. Sasa kitu ya pili chenye kinaeneza ni kuomba masamehe.
Amen.
Wapendwa, manyumba zetu wengi tumeshindwa, manyumba zinatikisika kwa sababu hatujue kuombana masamaha. Unakwaza mwenzako, mtoto unakwaza mzazi yako, hautayua kuomba eti mama, baba, ni munisamehe kwa hii kosa yenye niliwakosea, nilidanganyika hapa, munisamehe. Mke munyumba unakutanaka ni bwana labuda ni babwana bawili. Olie Yesu Mungu alisemaka kukitu, Paulo alisema kuvitu viwili. Mwanamke haiko wa kupenda mwanamume, ama mwanaume njo wa kupenda mwanamke.
Amen.
Na mwanamke kenye anapashwa ni kukuwa sumi ama kutii mume.
Mm.
Ile utiivu inaachaka mume anapenda muke.
Amen.
Haiko mke wa kupenda mwanaume, habikuwake. Biblia hakuna kwenye inavisema. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini mke ni wa kutii na ule utiifu,
Amen.
Mm.
kwa sababu Biblia inasema mume amupende mke wake kama yeye mwenyewe.
Mm.
Sorry. Hivyo sasa ile Biblia inasema mahitaji yake itakuwa kubwana, naye Bwana ataijibia.
Amen.
Unaona?
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa wakati munyumba mnakosa kitu ya masamehe, ile munyumba inatikisika.
Amen.
Shetani anaweza ipika kila wakati, anaichezesha, anaicheza ndani, lakini wakati kila mtu anayua sehemu yake.
Mm.
Unayua udhaifu ya mume wako, unayua udhaifu ya watoto yako, unayua udhaifu ya mke wako, pale itakuwa rahisi sana kusameheana.
Mm.
Wakati ameanguka mwiki, mimi namjua ni mdhaifu mwaiki, Mungu amsamehe.
Amen. Mm.
Wakati unaomba ile ombi unamuombea Mungu, na mke wangu anakuwa kana hii madhaifu, msaidie.
Mm. Amen. Amen.
Mume wangu anakuwa na hii madhaifu, msaidie. Unaona?
Mm.
Mungu atukumbuke sana.
Amen.
Donc inapashwa wakati unaomba ombi linaungwa na kushukuru na kusamehe.
Mm. Oui.
Ya tatu ni kuleta shida zako sasa. Wakati Mungu umeisha mulomba masamehe, umemshukuru, umemuomba masamehe, kisha unamletea shida zako. Biblia inasema leteni shida zenu kwa sababu ninawashughulikia.
Amen.
Yesu alisema
Amen.
unamuletea shida zako pale, kwa sababu communication iko deja, ushirika ulishamshukuru. Ukisoma katika kitabu cha Daniel, mbele tufike kwa kitabu cha Daniel, tusome katika wa Roma 8:26, 27, tusikie jinsi sisi hatujue kuomba, kuko mwenye anatusaidiaka na kuomba.
Amen.
Hakuna sisi hatujuae kuomba. Mara na mara ndio venye nimewambia, mtoto anaomba gari ama unalomba kitu yenye na kushinda kipimo, uliye kuanzia kukitu kidogo. Mungu anaona kipimo yako hawezi jere ile namna.
Amen.
Tusome katika Warumi 8:26, 27. Ngoja tupaone. Inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujue kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amen.
Na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen.
Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Unaona, sisi kwa wakati tunapoomba hatujue jinsi tunaweza kuomba, lakini Roho Mtakatifu yeye anatuombea, anasema anatusaidia, kwa sababu wakati unalomba haujue kama hiki njo chenye kinastahili au hiki.
Amen.
Mungu anaona, anaomba kwa mfano ng'ombe, lakini ya muhimu ilikuwa kuku. Unaona, anaomba gari, ya kwanza ilikuwa angeomba tinga. Unaona, sasa Mungu Roho Mtakatifu yeye anachunguza ile maombi, anajua yeye Roho Mtakatifu anajua mahitaji nani, makusudi ya Mungu, yenye Mungu anahitaji. Ndio pale anasema eti kumstari wa 27 anasema yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Ni lazima uombe kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kuko maombi yenye mara na mara haifikake ku Mungu.
Mm.
Juu ilifo uombe na kuomba kwetu ikuwe mapenzi ya Mungu.
Amen.
Wakati unalomba unaongeza kitu, mapenzi yako yafanyike.
Mm.
Juu na Yesu alisemaka isikuwe mapenzi yangu lakini mapenzi yako Baba. Na sisi wakati tunaomba tumwambie Mungu mapenzi yetu isikuwe mapenzi yetu lakini mapenzi yako.
Amen. Amen.
Unaona? Pale sasa kipindi ya tata nasema unaleta shida yako. Unamwambia jinsi promese yake inakuwa haishindwake. Anatimizaka mapromese zake. Mungu atakujibia ndugu yangu.
Amen.
Isipokuwa wakati unapoomba inakulomba kuvumilia.
Amen.
Inakuomba uvumilivu wakati wa maombi. Tukiona tukikutana, tunaweza fika hapa ku kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel, Daniel 3, 8, Daniel 8, 9, samahani, kenda. Daniel 9 mstari wa 3 kufika ku 10, tutasikia jinsi Daniel anasema: nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano, rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Unaona, wakati Daniel aliomba hapa, alianza kushukuru. Akasema, E Mungu mkuu, E Mungu mkuu wa kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao. Unaona, naye ameanzia kwa kufanya nini? Kwa kushukuru Mungu. Kisha kushukuru Mungu anafanya nini? Anasema, anamuonyesha sasa, anaanza tubu. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naamu hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wetu. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa kuwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Waisraeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosea kosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, wafalme wetu, wakuu wetu na baba zetu kwa baba zetu, sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi na tumemwasi wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake. Naam, Israeli wote wameihalifu Sheria yako na kuigeuka upande, wasiisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwangwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wako, wa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi, na yeye amethibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu, juu ya waamuzi wetu. Mkipenda mnaweza endelea, lakini yenyewe mimi napenda kusema ni ya kwamba wakati Danieli aliendelea, alionesha, alitubu kwanza, alishukuru Mungu, akatubu, kisha akamuonesha mahitaji yake, kwa sababu walikuwa katika utumwa.
Amen.
Ni ile wakati walibomoa hekalu la Yerusalemu, wakati machukizo ilikuwa imekuwa mingi katika Israeli, Mungu akawatawanya, kwa sababu ilikuwa katika Biblia eti mukenikosea, mukeleta miungu, ndawapiga kwa fimbo la kinywa changu kupitia wanabii.
Mm. Amina.
Juu kinywa cha Mungu ni nabii.
Mm.
Najua kama tuko na nabii wetu wa kizazi hiki ambaye Mungu ananenea kupitia yeye.
Amen.
Amen.
Wakati sasa walizarau vinywa vya wanabii wao, Mungu akawapiga. Kuwapiga, Mungu kupiga watoto wake anawapigishaka mataifa.
Mm.
Mataifa ikakuwa ikabaua, bamingi bakakimbia, lakini Mungu akawaarifu kwanza. Yesu akawaarifu, mwenye atakuwa juu ya nyumba akimbi yake, mwenye atakuwa hivi mshamba asirudi yake, hivi na hivi, mwenye atakuwa iko ole kwa mwenye atakuwa iko mimba na kadhalika. Ile wakati balichinja Yerusalemu ikakuwa maji, damu ikatiririka sawa mitoni.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa ilitokanaka mwa ile wakati ba Danieli nabo bakakimbia. Wakati ba Danieli alipoona, alisoma vitabu akaona kwamba miaka ya kurudia kwao imetimia, njoo akaomba akasema, Mungu tusamehe, weye hauko sawa wanadamu, uko mtakatifu mkila kitu, ulituambiaka tukazarau, lakini kwa hiyo utusamehe, utusamehe kwa wafalme wetu wasamehe. Akaanzia fasi yote akawaombea masamaha, akafika na kuona jinsi wanaonewa katika utumwa. Wapendwa, wakati muko katika utumwa, utumwa banakuoneaka, ama huko kama huko mwinchi ya kwenu, kukuwa mwinchi ya kwenu ni mzuri wapendwa.
Amen.
Unaona, hata tuko mwinchi ya wengine, hata tuko na uraia, hatuwezi jisikiliza kama mwinchi ya kwenu kwenye ulizaliwaka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Njo wakati alisoumettre ile dossier, unajua Danieli mukule kwenye alikuwaka, na alikuwaka mkubwa,
Mm.
eti Danieli alikuwa mkubwa jusqu'à ce que mfalume wakati balimutupaka mutundu la simba akakuyaka kuangalia asubuhi, alikuwa anampenda sana.
Mm.
Ni batoto wapenzi, batoto ya Mungu banapendwaka kwa sababu ya tabia zao.
Amen.
Amen, amen.
Mtoto wa Mungu anaonekanaka kwenye mukazi, mufasi kwenye naikala, muinchi, muna zote unasikiaka, unavutiwa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Na nani na Shadraka, Meshaki na Abednego balikuwa wanasimamia maprovince.
Mm.
Unaona, juu ya mfalme kuwapenda anawapatia musimamie hapa. Na wakati bali juu ya ile wakati yenyewe balikatala kuabudu ile sanamu, bali bashtakaka bakaambia bale batu benyuli tiaka kubutawala. So unaona amekutoka. Unaona, Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Donc maombi inaombwa na vitu vitatu: shukrani, Masamaha na kupresente shida zako. Na wakati unapresente shida zako, wapendwa, ndio wenyewe nimesema mbele za Mungu wetu haiko shida njo inajibiwaga kila pale pale.
Mm.
Kuko yenye Mungu anaonaka kwa kweli ni ya urgent, anaijibia pale pale, lakini kuko yenye Mungu anaweza kamata muda kusema angalie kama kwa kweli uko na imani.
Mm.
Mm.
Na kuko mwenye anaomba nasema hata unijibie leo, utanijibia miaka yenye unapenda Mungu, lakini unajua kwamba nilikuomba.
Amen.
Ni mtoto wa Mungu mwenye anayua Mungu. Mungu ile wakati Shadraka na Meshaki na Abednego wakati walikuwa katika ile tanuru ya moto, walikuwa tayari kutupwa katika ile tanuru ya moto, walimjibia mfalme, Mungu anaweza kutujibia.
Mm.
Kwa sababu Nebukadnezar alisema nitaona ule Mungu mwenye atawaokoa.
Mhm.
Mungu anaweza kutuokoa, na kama hawezi kutujibia kutuokoa, hatuwezi kuabudu sanamu yako.
Amen.
Mkristo ule mwenye iko na decision mbele za Mungu.
Mm.
Lakini Bakristo ba leo wakati amepata jaribu, ile wakati njoo ya kumtukana Mungu. Mungu gani huyu? Nisania Mungu anajibiaka maombi. Nabii anatuelezea mtu moya huko Kentucky mwenye alikuwa anaomba Mungu sana. Sasa wakati aliombaka kama ni mgonjwa, kama ni baba yake, kama ni ndugu yake wa mjamaa, eti apone, ile wakati hakuponaka na akafariki. Wakati alifariki akaanza kusema, Mungu gani huyu? Nilikuwa naamini kama huyu Mungu anaweza mponya. Kwa leo, kwa sababu hakujua msimamo wa Mungu.
Mm.
Kuomba haisimamishe mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mkristo anasemaka, lakini hata mimi nalomba mapenzi yako njo yafanyike.
Amen.
Amen.
Nabii aliombeaka mke wake alikuwa mgonjwa sana na mtoto wake. Wakati balikufa, shetani wapendwa, anajichangaka na mubyenye tunafanya. Akakuya mubatu akaanza kusema, weye kila siku unatiaka Mungu mbele, lakini ule Mungu wako mwenye ulitia mbele, mwenye anaruhusu mtoto wako anakufa, bibi yako anakufa, bazazi yako angalia jinsi vimekuwa. Sasa ule Mungu aliposikia hivyo akapata kizunguzungu, akasema, Mungu, kama uniponyesha hata mtoto wangu kabisa hivi, na mimi siwezi kabisa, binanishinda. Unaona, Mungu wakati tunamuomba haiko kusema atatutimiliza vyote vyenye tunaomba, lakini mapenzi yake njo yatimizwe.
Amen.
Amen.
Unaona, Mkristo yeye anapendaka kusema wakati analomba haiko mapenzi yake itimizwe, mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu unaweza omba mtoto wako asema pone, lakini mapenzi ya Mungu inasema nitamtwala, iko barabara nani, siku zake zilishafika.
Mm.
Sasa maombi yako itasimamisha mapenzi ya Mungu?
Hakuna.
Hapana. Lakini Mkristo yeye iko na utiifu kwa neno la Mungu, mapenzi yako njo yatimizwe.
Amen.
Na Yesu alivisemaka, isikuwe mapenzi yangu.
Amen. Oui.
Yesu alivyoomba, akaomba Mungu, hii kikombe ikinipite, kwa sababu mimi nakiogopa, lakini isikuwe jinsi mimi napenda, ikuwe mapenzi yako.
Amen.
Mkristo anaombaka mapenzi yako yafanyike.
Amen.
Amen.
Kila jambo kazini, mapenzi yako yafanyike, mubunyumba mapenzi yako yafanyike, munjia mapenzi yako yafanyike.
Amen. Amen. Amen.
Na wakati unaona hata kifo kinaonekana munyumba yako, wakati unayua kujua mapenzi ya Mungu, unasemaka Mungu umeiruhusu, ushukuriwe.
Mm. Amen. Amen.
Wakati nabii aligundua kwamba ni mapenzi ya Mungu, akasema hata na mimi unibebe, ndakushukuru tu, jina lako lihimidiwe.
Amen. Amen.
Na Ayubu naye alipata matatizo, majaribu, mwili wako kaoza,
Mm.
Mm.
jusqu'à ce que bibi yake alisikia akanozea kusema bakia na mume wa namna vile, tukana Mungu ukufe wana utafute mwingine juu siwezi ishi mwa hii nani ya hivi. Unaona mwanamke anaregeaka mbio. Nani akamwambia nani Ayubu, tupate mazuri tukose na mabaya mbele za Mungu, kwa sababu kwa hii dunia mabaya ni mengi kuliko mazuri.
Ndiyo.
Wapendwa, inatulomba wakati tunaomba Mungu kwanza ujitambue, ujione mbele ufikie kuomba, uyue kenye utafanya, kwa sababu maombi haiko kitu ya kukimbia eti ni sawa ginzi unaweza simulia na rafiki yako. Hata rafiki yako uko na njia ya kumsalimia, hawezi musalimia na buso ulishagunjama hivi, ule jirani atakuambia, rafiki atakuogopa.
Mm. Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nani ombi yetu inapashwa isindikizwe na upendo tena na imani.
Amen. Amen.
Imani inakuonesha kwamba Mungu anaweza kujibia maombi yako na Mungu hashindwake.
Amina.
Unaona? Na wakati tulisoma kwa Habakuki 3 mstari wa kwanza mpaka 3 jana, tukaona Habakuki akasema alikuwa anaomba eti Mungu katika ghadhabu yake akuwe anakumbuka kurehemu, kuhurumia. Wakati alikuwa anaomba anasema, Mungu katika ghadhabu yako, mimi najua wakati mtu amekukosea unagazabika, lakini mugazabu yako, muhasira yako ukunakumbuka kutusamehe.
Amen.
Ukumbuke kwamba sio kuna nafasi ingine nyile ni Ayubu alisemaka ujue kwamba tuliumbwa katika udongo.
Mm.
Unaona, Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Maombi ni kitu ya muhimu sana. Wakati Mkristo amekosa maombi, amepata shida, pigo kubwa sana. Na Yesu alishindaka kwa sababu ya maombi.
Amen.
Unaweza kuisoma katika Mathayo 6, samahani, katika Mathayo 26, 36 to 46. Wewe tuweze tusome hata mstari moja tu. Matthew 26. Mathayo 26. Naweza kusoma katika lugha ya Kiingereza kwa kusema tuharakishe. Then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to the disciple, Sit here while I go to and pray over there. And he took with him Peter and the two sons of Zebedee and began to be sorrowful and deeply distressed. Hapa nasema kwamba Yesu alikuwa hapo Yesu akakuja pamoja na wanafunzi wake katika fasi kwenye kulikuwa kunaitwa Getsemane, pamoja na wanafunzi wake akawaambia, kaeni hapa wakati ninaenda omba pale. Akakamata pamoja nao na watoto wawili wa Zebedayo, akaanza sikiliza huzuni nyingi, huzuni nyingi ile ya kufa kwake. Then he said to them, "My soul is extremely sorrowful, even to death. Stay here and watch with me." Akasema, nafsi yangu iko inapita na huzuni mingi kiasi cha kufa. Sasa kaeni hapa muone, mkuwe macho pamoja nami. He went a little farther and fell on his face and prayed, saying, "Oh, my Father, if it's possible, let me this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." Akasema hivi, akaanguka kifudifudi na kaanza kuomba na kusema, O Baba, kama inawezekana, acha hii kikombe kinipite, lakini isiwe jinsi napenda, ikuwe mapenzi yako. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza, alikuwa anaomba. Yesu naye aliomba. Wapendwa, wakati tunaomba, jueni ya kwamba Yesu aliomba na kwa huzuni mingi na jasho. Kwa mstari yenye itafuata unasikia aliomba na jasho ya damu ikashuka. Bwana apewe sifa sana. Then he came to disciples and found them sleeping and said to Peter, "What could you do now watch with me and 1 hour?" Akakutana wamesinzia. Njoo wakati mtu labda neno la Mungu linaweza waambia, kwa sababu mtu kama hayapata matatizo mara na mara unasikiaka iko lazy, iko mzaifu, unamwambia uwe macho, sikiliza neno la Mungu, hivi vitakuwaka mbele kwako. Lakini wakati uko majaribu, hakuna usingizi mwenyewe unapangaka papa. Mimi nakwambia wakati uko mumajaribu, uko mumatatizo, unatafutaka busingizi bunakosekana. Ndio maana unaambia watoto mkuwe hivi, unaona kama ni kucheza, lakini wakati shida itakuwaka ama vyenye mulifundishwa kupitia mumatendo, wateule wananyakuliwa, wakati utabakia njuta iwaka ile wakati hautasinzia. Mimi nawaambia hautasinzia. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Wakati shida na kupata, nabii alikuwa anasema katika Eglise sa condition, eti kijana wakati unamwambia neno la Mungu analizarau, lakini acha ugonjwa mumupige, anafikia hatua ya kukufa, asema talalamika, dunia yote itayu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hapa ngoja niseme kwa hii mstari ya mwisho, akamwambia eti hamwezi kukuwa macho hata saa moja. Eti akamwambia hii makumi 41, akasema, "Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit is indeed is willing, but the flesh is weak." Akasema hapa eti muwe macho na muombe.
Musije mukaingie katika majaribuni.
Amen.
Kusema usiingie majaribuni, kushinda majaribu, Yesu alisema ni kuomba.
Amen.
Nguvu ya kushinda majaribu ni kuomba. Nabii alisema na mimi najaribiwaka, sina vaksin ya kutojaribiwa. Nabii alivisemaka.
Ndiyo.
Hapa nasema kwa sababu roho ayo irazi inapenda, lakini mwili ni dhaifu. Mwili na wakati unafika hapa njo wale wako wanasinzia, mwili na kufika hapo, unapofika hapa nasikia na hivi vyenyewe baba iko anasema mbe navyo unasikia huku najiendea hivi, lakini ngoja shida kupige.
Mm.
Utatafuta usiku, utatafuta macho kuomba, deja utaanza kutafuta namna jinsi namna ya kuanza kuomba vitaku ni wapi kwenye namna wanaombaka namna gani, nianze namna gani, utatafuta utavikosa.
Mm.
Lakini wakati ulikuwa unavifundishiwa ulikuwa unavizarau. Mtu anatafutaka nguvu na wakati udhaifu hauyakuya.
Mm.
Unatafutaka silaha na vita haiyakuwa.
Ndiyo.
Ndio maana unaonaka mainchi fulani zinajitayarisha, unakuwa ziko na masilaha tofauti za kupigana, na japo habana vita, hakuna mwenye iko na bapiganisha. Juba naona kama adui anaweza kuwa anytime, na sisi wa Kristo anytime tuko muvita, sie tuko muvita kila siku.
Amen.
Ndio maana inatulomba kukuwa na silaha.
Mm.
Katika Waefeso 6 nafikiri njo kwenye kunasema eti njo muvae kila silaha zote za Mungu
Amen.
mupate kumuzima ile mishale ya mwovu shetani.
Mm.
Hawezi izimisha na maji, hawezi izimisha na mafikiri yako. Mishale ya mwovu shetani hawezi izimisha. Eti kuko wenyewe wanafundishwaga aseme pastori yangu alinifundishaka aseme wakati mimi napata majaribu nilikuwa nakamata Biblia. Bongo ile. Eti kwa mwenyewe nilikuwa nasikia iko nasema se pastori alisema alitufundishaka aseme eti wakati mashetani zinakuja kutushambulia tukue tunalamuka tunakamata Biblia tuzikimbie kwa jina la Yesu. Eske unaona? Eske ile njo kweli? Hapana. Eske shetani utamkimbiza na Biblia hivyo sema atakunana atakukimbia? Kuko benye baliendaka kuomba, wakati balienda kuomba wakasema tunabafukuza kujina ya ule Paulo anasemaka. Mademo zikawaona aseme nini? Ule mwenye Paulo anasemaka. Paulo tunamuyua. Mademo zinayua, attention, azo aseme zinaamini na tena zinatetemeka.
Mm.
Me probleme ni hazitubu.
Mm.
Me Mkristo wakati anaamini na anasikia anatetemeka, anatubu. Jo tofauti. Wakati ziliwaona Paulo tunamuyua na ule mwenye Paulo anasemaka tunamuyua, nyie mnatokea wapi? Zikabapasula pasula na manguo zao, aseme bakakimbia bako buchi. Do you see that? Mimi nawaambia kwamba wapendwa, maombi yetu Biblia inasema kama haipite ya Farisayo na kadhalika, na sisi tuko sawa sawa hapo.
Mm.
Me yenye mimi nawaambia hatuko madini. Hatuko dini.
Hapana.
Hatuko dini, sisi tulitoka mudini.
Amina.
Madini, dini haitaendaga mbinguni.
Mm.
Mimi nawaambia madini habaingie mbinguni. Na kama nilisikia kijana mmoja akasema Eti mimi nilikuwa naingia mkanisa kwa sababu ilikuwa kanisa ya baba na mama, lakini sikukuwa mimi naamini. Lakini baba alikuwa ananisemeleaka wakati mimi naenda mkanisa, kwa sababu mimi naenda mkanisa yake.
Yes.
Bo, yenye mimi nafanya, anasema hakuna bo kameme ni wa mkanisa yetu. Juu kanisa haliokoe.
Amen.
Lakini ukikutana na Yesu, ukiingia mkanisa unakutana na Yesu, atakuokoa.
Amen.
Na asubuhi ya leo mwenyeko nanisikiliza, kama huyakutana na Yesu, utafute jinsi ya kukutana naye.
Amen.
Juu tuko na vitu viwili vyenye vinatungojea.
Mm.
Tunangojelewa na kifo ama tunangojelewa na kuja kwa Yesu.
Amen.
Yesu akikuja akikukuta hii tabia yenye uko nayo, utaenda? Vijana wa leo walishaharibika sana.
Mm.
Ukiona Mungu akikuwa, mimi sijue, mimi nasema juu kufuatana na neno, lakini Mungu akituma darubini, kamera yake ya ndani ya kuchunguza ndani, akiona vijana wa leo, oh my God, ni vibaya sana. Ama bunyumba wa leo hapa Marekani, unaona hakuna mwenye iko na bibi na bwana, bote ma boyfriend girlfriend. Sad, very shame. Unaona, Mungu atukumbuka, tusaidie sana.
Amen.
Na wakati tuko na bunyumba yetu tuichunge, iheshimu Mungu.
Mm.
Bunyumba yenye haiheshimu Mungu ni bunyumba yenye iko poto poto. Bujana yenye haichunge Mungu, haiheshimie Mungu, ni bujana ya potopoto. Mimi nawaambia mjina la Yesu, ujipange kwa Yesu.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo utafute njia ya kujikonsilie, kujiambatanisha naye. Pasipo ile kwenye Bakatolika bataenda, bakuabudu sanamu, Baprotesta, Baadventiste bote, na utaenda kule.
Oh la la.
Mungu atukumbuke sana.
Amen.
Asubuhi ya leo ukamate msimamo.
Mm.
Decision yako kwenda Jehenama ni wewe mwenyewe una decide.
Ndiyo.
Na wewe leo asubuhi unaweza decide sema zambi mimi naziacha.
Ndiyo.
Mimi napenda kufuata Yesu.
Amen.
Binawezekana.
Amen.
Na tena unaweza penda mimi ya kufuata Yesu hivi, mimi nazifuata hivi. Aseme shwani yako, nabii anatuambia shwani yako ya individual.
Ndiyo.
Mungu atukumbuke sana.
Amen.
Eti kuko wenyewe walikuwa wanatufuata. Walikuwa wanatufuata ni Kasereka Jean Paul, iko hapa Marekani, Patrick Ntendika, Christian Benoit, Sonia Francesca, Jacobo Ilunga, Guillaume Muisha, Chancel Kiniga, Uwase Monique, Matondo Bagwiza, Justine Rwanguba. Wale wote na sisi tunawasalimu mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, wabarikiwe sana
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
na tunawapenda nao. Tunapenda siku moya ile siku ile rendezvous ya mbinguni tuonanake.
Amen.
Rendezvous mzuri wapendwa.
Mm.
Mwenye hapende ile rendezvous na mshakia sana.
Amen.
Hapa hakuna kizuri. Tuko tunatafuta, tunatumika kwa shida. Hatunawezi kula, uko na nyumba nzuri, unalala mzuri, lakini hii mwili kesho utasikia inaregea, inagonjwa, unasikia hauipendi.
Ndiyo.
Mekuko mwili kwenye mwili haigonjwake.
Amen. Amen.
Kila siku ni furaha. Njoo rendezvous yenye mimi nabatakia.
Amen.
Tujinyenyekeze mbele za Mungu wakati Ombeni ataweza kutuombea kwa neno yenyewe tumesikia, nami nitaomba Kwa kutengana kwetu, jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Seigneur kwa kuwa ulianza nasi na tunafika kumwisho, tunasema asante.
Amen.
Seigneur, umetuonesha jinsi ya kuomba, umetuonesha jinsi ya kwanza.
Mm.
Seigneur, ni kukushukuru.
Amen.
Oh Seigneur, ya pili tunalomba msamaha, na ya tatu tunakuonesha mahitaji yetu.
Amen. Amen.
Seigneur, tunakulomba utuwezeshe, na unatuonesha mwa ile yote, unatuonesha jinsi ya kuishi maisha yenye nakupendeza.
Amen. Ndiyo.
Mume anapenda mke wake na mke anaheshimu, watoto wanajipanga kwa ufasi yao, sie wote kufasi yenye umetutia hapo.
Mm. Amen. Mm. Ndiyo.
Tunakulomba Baba tusaidie tuishi.
Amen.
Tuko na visikia hapa me utatuona, utaenda kuna tu observe Seigneur, juu kamera yake kote.
Amen. Mm. Ndiyo.
Juu baba utaenda mbinguni Baba, vraiment hawajifiche mikononi mbele yako, uko na waona.
Amen.
Tunakulomba kote kote tutakuwa, tupatie kumente kwa hii neno, tupatie kuogopa.
Amen. Amen. Mm.
Juu babiana ba leo haiko babiana na bote bamari bote keki naacha banafanya vitu vibaya ni juu habakuogope.
Mm. Ndiyo.
Me kama mtu anakuogopa ataogopa kufanya dhambi.
Mm. Amen.
O Seigneur, tupiganie kote kote tutakuwa, tukupendeze.
Mm.
Bariki mtumishi wako kwenye amepungukia umuongezee.
Amen. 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 Amen.
Juu mahitaji yetu yote ya kiroho na kimwili, juu kila ndugu na dada iko na venye anapitia.
Amen. Ndiyo.
Mema vile vyote unatuonesha jinsi tukuoneshe na tukutegemee.
Mm.
Na mapenzi yako njifanyike jinsi umetuonesha. Ndio ya kulomba Baba, juu si hatuwezi lomba kama ba dunia.
Amen. Mm.
Sisi tunalombaka tu mapenzi yako ifanyike.
Amen.
Amen.
Na kama kwa mwenyewe kuna shida uitatue Baba.
Amen.
Amen.
Basi uende nasi na ushinde nasi.
Mm.
Basi bariki chombo tumetumikisha na siku nyingine mupake mafuta ya kusema.
Mm. Amen.
Endelea kutulinda neno lako mpaka utakapokuja kutuchukua.
Mm.
Juu tunaishi siku za mwisho.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa vyote wenye umetufanyizia asubuhi ya leo.
Mm. Amen.
Umenena nasi, tunashukuru Baba.
Mm. Ndiyo.
Kenye mimi nakuomba utupatie roho zenye ziko dispose, zenye ziko na utayari wa kupokea maneno yako.
Amen. Mm.
Neno yako ingie katika udongo mzuri, Baba yangu, na Roho Mtakatifu njo aweze kufundisha kila mmoja wetu.
Amen.
Mimi siwezi kufundisha na siwezi kusikilizisha kila mmoja, lakini Roho Mtakatifu iko na zile nguvu, na mimi ninamhitaji anifundishe.
Mm. Mm. Amen.
Bariki waliotusikiliza, bariki roho yenye ilitufuata kila mmoja wetu, mbariki.
Amen. Amen.
Wakati tunarudia, urudie pamoja nasi, utubariki katika manyumba zetu, utuondolee hukumu yenye itapiga wa dunia, lakini utukaribishe karibu na wewe Baba.
Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Na wakati tunaomba, utupatie kuomba jinsi unapenda, kwa sababu tuombe sawasawa na mapenzi yako, njo unaweza kutujibia.
Mm. Mm. Ndiyo.
Utupatie navyo Baba, na utufundishe kuomba.
Mm.
Na Roho Mtakatifu mwenyewe anayuwaka vyenye vinahitajika kwako, njo atufundishe jinsi tunaweza kuomba.
Amen.
Utusaidie, utubarikie katika hii dunia yenye imechafuka, uwe msaada wa karibu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mm. Amen. Amen.
Amen.
Tutaenda na amani ya Bwana na Mungu awabarikie sana.
Amen.